Saa hizi tena katika kipindi chetu cha afya na uzazi. Niko na Dr. Bernard na mi host wako Sister Yusra. Dr. Bernard, wasalimie wadau.
Mambo vipi? Tuko pamoja?
Daktari, katika changamoto za mimba, sasa tunaingia katika changamoto za kujifungua. Sasa hivi imekuwa, kwanza mimi ni muuguzi, nimekuwa nikiona wagonjwa wengi sana wanakwambia tusiwahi hospitali maana nitakuja kufanyiwa siza, au yani bora niende pale tayari niko sentimita kadhaa, kwa sababu saa hizi kuna mitandao ya kijamii ambayo mtu anajua mpaka sentimita ngapi ajifungue.
Mhm. Mm.
Kwa ufupi hivi,
Mhm. Mm.
unasisitizaje kumwambia mama kwamba anapofika trimester ya mwisho
Mm.
asichelewe kuja hospitali, kwa sababu ile mantiki kwamba oh, nikiwahi nikienda mapema nitafanyiwa kisu.
Wakati wa uchungu?
Unadhani kuna daktari ambaye anapenda kumtia kisu mgonjwa?
Hapana.
Niweke wazi juu ya hilo.
Sawa. Sasa wakati wa uchungu, mara nyingi tunashauri mama either iwe mimba ya kwanza, iwe ya pili, iwe ya tatu, iwe ya tano, hata mpaka ya 10. Wakati uchungu unahisi umeanza, nenda hospitali. Yaani usisubiri useme subiri kidogo muda muda uende kwa sababu labda nitaenda kufanya operation na vitu kama.
Okay.
Usisubiri, kwa sababu kuna vitu vingi sana vinaweza vikajitokeza. Na vitu hivyo ni vitu ambavyo ni hatari, ni hatari, ni hatari. Na ni hasara kwa familia ambayo yule mama mjamzito ametokea.
Okay.
Kwa hiyo issue kubwa ni kwamba unapohisi dalili zozote ambazo ni za tofauti kipindi cha ujauzito, yani huna haja hata kuuliza jirani. Kama una uwezo wa kutoka hapo, nenda hospitali.
Okay.
Hata kama una namba ya daktari, umwambie tu mimi niko njiani na kuja hospitali. Usiseme kwamba dokta, hivi kuna haja ya kuja hospitali? Nenda hospitali. Hilo ndo jambo ambalo tunasisitiza.
Huwa na imani kwamba mtu akae nyumbani ili akifika hospitali kwa ajili ya kuzaa tu.
Hiyo ipo. Na mimi nimekutana na hizo changamoto, na muda mwingine tunakutana na hizo changamoto nasema kwamba kweli Mungu ni mkubwa, kwa sababu sisi hatufanye kazi bila kumwamini Mungu.
Okay. Sana.
Lakini kuna muda tunasema kwamba kama tunamtupia Mungu lawama, yani tunampa Mungu majukumu mazito, kwa sababu kama elimu tunatoa, tunatoa ushauri, sababu kuu za kuweza kuwahi hospitali tunazitoa, changamoto ambazo unaweza kuzipata tunazitoa. Nikiweza kukupa mfano, kama hivi karibuni nilikutana na patient mmoja ambaye yeye alichelewa kidogo kuja hospitali, lakini mambo yalivyoenda yalikuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo mwisho wa siku
Ilikuwaje? Mlikuwa you are about to lose the baby and mother at the same time or what?
yani changamoto ni kwamba wadau, kitu kikubwa cha kuzingatia ni kwamba uchungu unapoanza, kuna wale ambao unaweza kujikuta kwamba labda wao kwanza attendance yao ya kliniki haikuwa nzuri.
Okay.
Alafu kuna wale ambao attendance yao ni nzuri, lakini mwisho kunakuwa kuna kauvivu fulani, sijui niseme uvivu au kauzembe, tuseme uvivu, sawa. Lakini kuna wale ambao hivyo, yani toka mwanzo mpaka mwisho wao hospitali ni kitu ambacho changamoto kwao. Kwa hiyo scenario hii ilikuja ni kwamba mtu amekuja amechelewa, ameshapata uchungu nyumbani, na bahati mbaya mtoto alikuwa hajakaa vizuri. Kwa hiyo ukajikuta kwamba tunaenda yani kama angekuwa amewahi tungeweza kupata nafasi ya kufanya ultrasound kuweza kuona mtoto amekaaje, kwa sababu mara nyingi tunasema kwamba mama anapofika hospitali, kama kuna uwezekano wa kuweza kufanya hata ultrasound kuweza kuona mtoto amekaaje, kama unashindwa kumshika, yani kushika lile tumbo na kuweza kuona mtoto amekaaje, na ukiweza kufanya ultrasound unaweza ukafanya maamuzi ya busara kwenda kumfanyia huyu mama operation kabla complication hazijajitokeza. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba mtu kama huyu alikuja, mwisho wa siku mkono ukawa umetangulia mtoto na ilikuwa ni mkono, alafu kitovu kikawa kimemzunguka vibaya, yani kwa ujumla haikuwa nzuri sana.
Mguu.
Kwa hiyo mwisho wa siku tukaingia kwenye operation. Namshukuru Mungu kwamba operation imeenda vizuri, mtoto akawa yuko vizuri na mama akawa yuko salama, lakini kiuhalisia ni kwamba kulikuwa kuna kuchelewa kidogo kuja hospitali.
Mtafaruku.
Alichelewa kuja hospitali, kwa hiyo Changamoto zikajitokeza.
Kwa ni vyema kwamba kupunguza idadi ya vifo vya mama na mtoto, ni vyema kwamba zile dalili hatarishi ambazo kina mama wanapewa nyakati za kliniki ni vyema ukazingatia.
Yeah.
Na tusiwe na ile notion kwamba unapowahi hospitali nitaenda kufanyiwa kisu, si ndio daktari? Kwa sababu sidhani kama kuna mkunga au kuna daktari yote ambaye anapenda kufanya kisu instead ya kufanya normal delivery.
Kweli kabisa.
Hizi ni notion ambazo, yani hizi ni kama mawazo watu wanaopeana nyumbani. Unajua mambo ya kuongea hapa na pale ni kitu cha kawaida.
Yes.
Lakini pia daktari, kuna wale ambao anahudhuria hospitali A kliniki mwanzo mpaka mwisho. We anakuja kwako yupo au anaambiwa kwamba kule azae kwa siza. Nimewahi kuona kwa sababu niko katika mazingira ya hospitali. Anaambiwa kwamba utazaa kwa siza, lakini anasema hapana, kuna daktari fulani labda sijui ana maombi ya ziada kama nabii atazaa kwa siza. Wale unawashauri vipi? Yaani kwamba utazaa kawaida sio kwa siza. Na bahati mbaya inaweza katokezea mtu huyo ukabahatika kumzalisha kawaida japokuwa na zile kovu za zamani, halafu akasambaza habari za tofauti. Hebu ielezee hii kidogo daktari.
Yeah. Nafikiri kwa hali kama hii waga inajitokeza ni kwamba unaweza ukawa huko kwa daktari mmoja, daktari akakwambia kwamba ni vema ujifungue kwa operation kwa sababu labda operation yako wewe uliofanyiwa sio muda mrefu. Unaweza kujikuta labda mtu amefanyiwa operation ana miezi 9 kashapata mimba nyingine. Kwa hiyo
Tunaita voda faster.
Voda fast.
Yaani unapiga faster umalize.
Kwa hiyo watu kama hawa unajikuta kwamba ile operation ni ya muda mfupi, alafu tayari kashapata mimba. Kwa hiyo unajikuta kwamba yuko kwenye risk ya kuweza kupoteza, yani kupata complication wakati anataka kujaribu kujifungua kawaida. Sasa watu wanashindwa kutambua ni kwamba sisi ni watu wa kuassess risk, tunajaribu kuangalia vitu hatarishi. Tunakushauri kwa sababu tunaangalia vitu hatarishi. Kitu hatarishi kimojawapo ni kwamba unapokuwa umejifungua kwa operation, ukaja umebeba mimba mapema kabla labda mtoto hajafika miaka 2 au 3, alafu unataka kujaribu uchungu, ni changamoto. Kwa sababu inawezekana ikawa sababu ya kufanyia operation ya kwanza labda zalio lilikuwa liko chini limetangulia. Kwa hiyo hiyo ni indication, ni absolute indication ya cesarean section, ni kigezo kimojawapo cha kufanyia operation.
Ashiria.
Lakini sasa unasema kwamba kwa sababu sijai kujaribisha kujifungua kawaida, mimi nataka kujaribisha ingawa na ile operation ambayo nimepata mimba mapema. Kwa kikubwa cha msingi ni kwamba sisi madaktari sio Mungu, ila tunataka tuhakikishe kwamba katika njia zako wewe utakazopitia wewe na mwanao muwe salama.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kujikuta mimi nikakwambia kwamba ni vyema usijaribu uchungu. Haina maana usijaribu. Ukitaka kujaribu jaribu. Ukiweza ewala. Ikishindikana ndio pale unasema kwamba dokta aliniambia. Sasa sisi hatutaki ile kujuta baada ya matatizo. Tunapenda usijute. Tunapenda kufuata zile principle ambazo zitatuwezesha sisi afu kukuwezesha wewe mama na mtoto kuwa salama. Kwa hiyo wale ambao wanakimbia hospitali moja kwenda hospitali nyingine kutaka kujifungua kawaida, ile sio solution. Solution ni kusikia na au kwenda hospitali nyingine, omba ushauri. Ukiona ushauri unagongana, basi usifanye maamuzi yako binafsi. Sasa hawa ndo wale watu ambao mara nyingi wanakaa muda mrefu nyumbani na uchungu, wanataka kujaribu. Wakija kwako vitu vimeharibika. Kwa hiyo mnaanza kukimbizana.
Na unapokwenda unaambiwa kwamba jirani anayekujua anajua madhaifu yako. Kwa ni vyema kwamba mtu anapokuwa anataka kujifungua hospitali B, ajitahidi hata viziti moja kwenye ile hospitali B aende.
Kweli kabisa.
Kwa sababu unajua daktari, kwenye kuzaa kuna mambo ya wingi wa damu.
Sawa sawa.
Ni vyema ukajua mtoto amekaaje, urefu na ufupi wa mtu. Je, ana viashiria vya kuweza kumgonjwa, yani yule mjamzito wetu kuzaa kawaida.
Sawa sawa.
Nadhani ni njia sahihi hata kama kwa umbali ufanye hospitali A kliniki, lakini kama una nia kuzaa hospitali B, ni vyema japo visit moja ukamwona daktari wako. Hili unaliona liko sahihi au nitakuwa nime
Yaani mimi naona umezungumzia point kubwa sana. Kwa sababu mimi nafikiri niligusia tu upande mmoja kwamba inawezekana mtoto amekaa vibaya. Lakini inawezekana wewe mama mjamzito, mtu akiangalia kadi yako ya kliniki, mara ya mwisho damu yako labda ilikuwa 8.
Hapo sasa.
Damu ikiwa 8 unapofika hospitali na uchungu umeshaanza muda mrefu, labda una sentimita labda 7 au 8, damu upatikanaji kwanza ni changamoto. Zile process za madaktari, manesi, midwives kuweza kutoa damu chap chap, kwenda kuchukua damu kuja nayo wakati wewe tayari uko katika muda mfupi sana kuweza kujifungua ni changamoto. Kwa hiyo sometimes unaweza kujikuta ukaingia kwenye kujifungua ukatoka damu nyingi, damu hamna. Kwa hiyo ni vyema kufika mapema.
Okay.
Ukifika mapema unawapa hata hawa wahudumu wa hospitali nafasi nzuri ya kuweza kukuhudumia, kukutolea vipimo, kukuwekewa zile kanyula vizuri, kuanza kusikiza mtoto yuko freshi, kuanza kutumia vile vitabu vya kuangalia uchungu. Kama unaweza kufanya kipimo kinaitwa NST unakifanya. Yaani hivi vitu vyote vikishafanyika, kila mmoja anakuwa katika hali ya amani. Mwisho wa siku hata kama kuna shida ikijitokeza, watu wanajua jinsi gani ya kuweza kuitatua. Lakini unaweza kujikuta huko njiani shida imeshatokea, umekuja umechelewa, lakini mwisho wa siku lawama zitaenda kwa wale wahudumu.
Na mtu hakujui changamoto zako za mimba, kwa sababu unapokuja kwa ule daktari, hata kama ni visit moja, utamwambia mi daktari na tabia ya kublidi sana wakati wa kujifungua.
Yes. Kweli.
Daktari, mimi mimba mbili zilizopita nilichanika sana, ambapo ilipelekea nikashonwa. Kwa hiyo daktari ni rahisi kujua mode gani ya kujifungua upatiwe wewe mhusika.
Na kusaidie vipi?
Exactly. Hii tabia ya kujump from one place to another ni nzuri kwa sababu unapata kujua madaktari tofauti, lakini nahisi kutulia sehemu moja pia ni vizuri zaidi. Ni ushauri tu lakini.
Yeah, nafikiri ushauri wako ni mzuri sana kwamba unapokuwa uko na daktari ambaye ameshaweza kukusoma vizuri na ameshaweza kujua changamoto zako, labda kama unahama mkoa kwenda mkoa mwingine, lakini kama uko kwenye kituo fulani unafanya kliniki yako vizuri, watu wana ile historia yako vizuri, changamoto zako watu wanazijua, ni vyema sana lile eneo ambao uko umeanza kliniki, malizia pale. Sawa, hii inakusaidia wewe kwa usalama wako, kwa sababu unapoenda sehemu nyingine watu kama hawana ile taarifa nzuri ya toka mwanzo, yani utajikuta kwamba watu wanaanza kufanya vitu ambavyo sivyo, vitu vingine vinasaulika kufanya kwa sababu haijulikani taarifa. Wewe unaweza kusema hawa madaktari watajua tu. Nikupe mfano, labda kuna watu ambao wao wana group ambazo ni labda rhesus negative. Sawa, eh? Na hizi grupu za damu mara nyingi mtu akishajifungua anatakiwa kwanza mama mtoto achekiwe ile grupu la damu linaenda vipi na mama, sawa, alafu baada hapo labda achome sindano.
Adimu.
Kwa unaweza kujikuta watu wengine wamejifungua grupu zao ni labda A negative, alafu labda watoto ni A positive, wanatakiwa kuchoma sindano, lakini kwa sababu madaktari labda hawajapitia ile grupu ya damu pale, wamejisahau kwa sababu umechelewa kufika hospitali, unaweza kuwa umejifungua vizuri salama kabisa, baada ya masaa kadhaa kwa zile hospitali ambazo wagonjwa wako wengi, masaa 4 6, umesharuhusiwa, hujachoma sindano. Baada ya hapo complications zinaanza.
Inaanza. Au tabia ya mama wengine katika ule uharaka wanasahau pia kadi ya kliniki.
Yes.
Kwa kadi ya kliniki ni kama kitambulisho chako cha Mtanzania kwa mjamzito, ni vyema ukatembea nacho kwenye pochi.
Hata sokoni inabidi uende nacho.
Sahihi, yani kwa sababu anytime, especially ukiwa katika zile nyakati za mwisho, wanasema iwe kama pasipoti yako, ili ile inakutambulisha una grupu gani, mara ya mwisho pressure yako ilikuwaje.
Sawa sawa.
Lakini ndio hivyo tena, mambo ni mengi, wanawake tuna pochi nyingi daktari. Leo nikivaa nyekundu nataka na pochi nyekundu, kesho nyeusi. Ndio mambo ya wanawake. Haya, kuna hili jambo la kitaalamu kidogo linaitwa 3 delay models.
Sawa sawa.
Unaweza ukalitolea maelezo kwa kiufupi, lakini ujue kwamba wadau wangu wako ambao sio medic, kwa hiyo jaribu kuliweka katika uwazi na wepesi zaidi.
Sawa. Kwa hiyo hii tunayoita ni 3 delay models ni kwamba ni njia ambayo watu wengi wamekuwa wanapata changamoto kwa sababu kuna delay, yani kuna mahali fulani wamechelewa. Kwa delay ni kuchelewa. Mfano, mama ni mjamzito, ameshafika miezi 9 au tuseme hata hajafika miezi 9, lakini ameweza kupata dalili za tofauti kama za uchungu. Kwa hiyo akishaanza kupata dalili za uchungu au dalili ambazo sio za kawaida, anatakiwa pale pale afanye maamuzi. Kwa hiyo cha kwanza ni kufanya maamuzi. Kwa hiyo ukichelewa kufanya maamuzi ya kuja hospitali ni delay ya kwanza, umechelewa tayari kufanya maamuzi.
Nakuja hospitali.
Cha pili, Kuna kufanya maamuzi na kutoka pale ulipo kwenda hospitali. Sawa. Kwa hiyo mimi nimeamua kuondoka sasa hivi kwenda hospitali, nikachelewa kufika hospitali. Hiyo ni delay ya pili.
Okay.
Sawa, yani nimechelewa kufika hospitali au kituo husika au kumwona daktari husika wa kuweza kupata tiba husika. Lakini cha tatu ni kwamba mimi ninaweza nikawa nimeshafika hospitali, alafu nilipofika hospitali nikachelewa kupata huduma stahiki. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, hakikisha unafanya maamuzi kwa wakati sahihi, uondoke kwa wakati sahihi, upate huduma kwa wakati sahihi. Kwa hiyo ukichelewa,
Ina maana hapo daktari, kwa mfano, unaweza ukafanya maamuzi lakini huna usafiri kutokana na poor infrastructure.
Yes.
Kwa hiyo ina maana kwamba katika kile kipindi ushabeba mimba, na ndio maana ni katika vitu ambavyo wakunga wanasomesha ni kuandaa usafiri wa mapema. Kama jirani ana gari umwandae, kama usafiri wa baskeli basi uandae, kama wa miguu.
Yes. Yes. Sahihi.
Kwa hiyo ina maana kwamba kujiandaa mapema kwamba mi uchungu ukinishika nitaondoka na usafiri gani, nitatembea umbali gani.
Sawa sawa.
Na pale hospitali unapokwenda, iwe ni hospitali labda ndo kama niliyokuambia kwamba wanakujua au umeshawahi kuhudhuria. Manake kuna hospitali nyingine unaweza ukasema labda naenda hospitali fulani, hawazalishi. Kwa hiyo umefanya maamuzi sahihi lakini hujaenda sehemu sahihi.
Sahihi. Sahihi kabisa.
Okay, kwa hiyo ndio 3 delay models.
Yeah. Model.
Kufanya maamuzi sahihi,
Kufika mahali ulio sahihi.
kufika wakati unaotakiwa na kupata huduma kwa wakati.
Yes.
Kimbembe. Daktari, mimi nadhani hapo kama una cha kuongeza unaweza ukaongeza, lakini kwa hapa mimi nilipofika naona nimejitosheleza.
Asante. Kikubwa cha msingi, ninashauri kwa familia ambao wako na mzazi ambaye yeye yuko nyumbani. Najua kuna wakunga sawa, wale wa zamani, kuna au wale ambao tunaita traditional birth attendants, wajadi, yes.
Ni wakunga wa jadi wanaitwa.
Sasa tunasema kwamba ni vema sana, unajua tusiende kwa mazoea. Sasa hivi teknoloji imeshakuwa.
Sana.
Sasa hivi ukiangalia hospitali zina madaktari,
Nyingi.
midwives wapo. Wafike hospitali pale wanapohisi kuna changamoto ambayo wao hawaijui au kuna shida imejitokeza bila wao kuijua, kwa sababu unapochelewa sasa hivi tunakamatana sana, kwa sababu mtu anaweza akawa amechelewa kidogo, tatizo likatokea, ikaonekana kwamba ni wale ambao wanatoa huduma, lakini unaweza kujikuta
Kumbe mwenyewe kafika tayari, muda umeshapita.
mambo yameshakaa vibaya. Kwa hiyo mnapoona kwamba kuna jambo ambalo halijakaa vizuri, nenda hospitali. Daktari au midwife au mtu wa afya ndio awe mtu mkubwa wa kupa wewe taarifa, na isiwe ndugu wa karibu, kwa sababu mnaweza mkaanza kufikiri asubiri kidogo, chupa paka ipasuke ndio uende hospitali, au uweze kuonaona damu na vitu kama hivyo ndio uende hospitali. Ikifika hiyo hatua unaweza kujikuta unaenda hospitali ukajifungua njiani. Mtoto anaweza kuhitaji tu oxygen kidogo akaweza kusurvive, ukachelewa kufika hospitali, mtoto akafika hospitali ameshafia nani njiani.
Unapoteza mtoto wa miezi 9.
Unapoteza mtoto akati umefika miezi 9. Safari ya ujauzito ni safari ambayo inahitaji umakini sana, na mwishoni ukishafika basi umakini unatakiwa uzidi, kwa sababu usipoweka umakini, yani ni kama hujafanya chochote toka kule mwanzo.
Mi hapo naweza kufungia kwa kusema kwamba uzito wa kubeba mimba unaujua wewe ni mwanamke.
Yeah.
Basi na mabadiliko pia yaanze na wewe.
Sawa sawa.
Utakapomhimiza baba kwamba ninaumwa, nahitaji kwenda hospitali. Kumbuka safari ya miezi 9 isikatishwe na ndoto ya maamuzi ya masaa machache. Natakia usiku mwema.